Hello, hope uko poa sana. Karibu kwenye EASikunzima. Tukupe kwa ufupi tu kati ya yale mengi ambayo yamejiri ndani ya EastAfricaradio siku ya leo. Hivi ulishawahi kujua kama panya naye ni star? Sio maneno yangu, ni maneno ya mzee Jengua hayo.
Kwa kweli hakuna kitu kinachoniuzi kwa nyinyi wasanii, hasa pale msanii anapokuwa amefariki. Mnajifanya kwenda pale mkiona kwamba kuna kiongozi anakuja au vyombo vya habari vipo, mnajifanya kulia, mna uchungu, wengine mnajifanya kuzimia, kumbe hamna lolote. Ujinga mtupu. Halafu mnaleta malingo kwenye msiba, wengine mnakuja mmelewa, wengine mnafanya mashauzi. Unaona, huu ni ujinga. Wapenzi wataka kuwapa mikono, wengine mnalinga. Nyinyi kina nani? Kama ni kuonekana kwenye TV, hata panya nao wanaonekana kula mahindi, mbona hawalingi panya? Acheni upumbavu. Unaona bwana, kwa mfano kuna wasanii fulani walitoka Kenya, wamekuja kuimba miaka 6 ya Kanumba, wametunga wimbo wao kule, wameingia studio kila kitu, wamekuja kwenye makaburi. Basi kila msanii, wasanii wanaoshirikiana na Kanumba wanapigiwa simu, kila msanii anaweza yeye anataka. Lakini wangesikia kama kuna kiongozi angekuja, wangekuja kujifanya alia na vitambaa kujifuta nini na kuzimia. Huo ushenzi, yani huo ni upumbavu sana. Mimi nawaambia kwamba ni upumbavu. Wasanii nyinyi mnaolinga nyinyi wapumbavu sana. Msanii sio kulinga, msanii ni kioo cha jamii, msanii ni elimisha jamii. Kwa nini mnakuwa kama namna hiyo? Mnatia aibu msibani.
Nimeisha Big Cha kutoka Planet Bongo ya EastAfricaradio. Karibu kwenye EASikunzima. Kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mchana mpaka saa 10 za jioni ndani ya EastAfricaradio kunakuwa na Planet Bongo. Na moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana kila Jumatatu ni dakika 10 za maangamizi.
Nina dastibini na kusanya uchafu wa maovu yalo safarini duniani kwa wanapotevu wenye kujiamini, vichwa vyao kama saa mbovu, sio atasema nini siku mwisho likitoka povu. Na kusanya uchafu naanza nyumba njema msikitini, tumepanga safu shena twama waidha kidini na nyuma panzia, kumbe ndo kiongozi wa kuzini, ndani kwake mamia soya watu wanafuga majini. Nipite shuleni nikusanye uchafu kwa wanafunzi, chimbo darasani, mwisho siku wanafanya upuuzi wanaume veleni, mwilini tatu ndo makuzi, ati kweli kileleni afikishwi demu anafika mbuzi ni uchafu. Piga goti baba, mombe Mungu toba kidume, uliombwa mzima leo hii umegeuka shoga, nipitie uchafu. Nyumba za waganga kwa kuloga, kitani ndo alafu kwa wazee wa kamari na maloba. Sanaa ya mziki chafu mwingi nahitajika gari, maisha tu ya kiki za kijinga mbovu kila mahali. Chafu mnafika na inijali pindi ikiwa na mali au chafu ushindi kwa dhuluma, ubabe tu na ushari yo.
Yep, unaweza ukaitazama zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel ya EastAfricaradio, lakini pia unaweza ukasikiliza kila Jumatatu kwenye Planet Bongo ya EastAfricaradio. Usisahau kusubscribe hapo chini. Ukipenda boga, penda na ua lake. Kwa nini nimesema hivyo? Cause baadhi ya wanawake na wanaume wakiingia kwenye mahusiano wanawakuta wenzi wao tayari wana watoto, lakini badala ya kuishi nao hao watoto wao wanawatesa. Sasa niko na MC Feti kutoka kwenye chumba cha Mwari ndani ya Mama Mia ya EastAfricaradio akitupa mafunzo.
Ya, nimeona umuhimu kwa sababu kama hawafahamu mada ya leo nilizungumzia mahusiano na malezi. Kwa sababu tunapoenda sasa hivi tunaona sisi ni kama mashuhuda wa kwamba kuna watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili eti kwa sababu tu anaishi na baba ambaye sio alomzaa au mama ambaye hajamzaa, mama wa kufikia au mama wa kambo. Nikasema kwa hili kwa kweli inabidi nililete hapa katika kipindi cha Mama Mia kuelezea kwamba inatakiwa huwezi kuwa mwanamke bila kulea mtoto, na sio kulea tu, ni bila kulea vizuri mtoto wako pamoja na mwenzio, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Mimi ninachoshauri kwanza, kumtesa mtoto wa mwenzio ni laana, na ukae ukijua itakurudia. Unapomtesa mtoto wa mwenzio, huwezi jua wewe mtoto wako, je, utamlea mwanzo mpaka mwisho? Je, mtoto wako akifanyiwa vitendo kama vile, wewe utajisikiaje? Na hii huwa inarudi sana kwamba ukimtesa mtoto wa mwenzio ukae ukijua ipo siku na wewe mtoto wako atateseka, je, utafurahia? Kwa hiyo naomba kwamba wanawake na wanaume tulee watoto vizuri, kwa sababu kwanza mtoto ni malaika, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Sasa unavomtesa na maana unapata laana, mambo yanakuwa mazuri. Sije ukamtafuta mchawi wa maisha, kumbe ni wewe mwenyewe kwa ajili ya kulea mtoto wa mwenzio.
Mi naamini katika hilo kwamba ukilea mtoto wa mwenzio, Mwenyezi Mungu anakuwa anakubariki. Hata wale ambao hatujajaliwa watoto, unakuta mtu analea mtoto eti kwa sababu eti uchungu wa mwana haujui. Hapana. Huo ni upepo ndugu yangu. Kama upo mwanamke wa aina hiyo, shindwa kuanzia leo. Kulea mtoto vizuri hata kama ni wa mwenzio, ili ukipata wa kwako unaweza ukamlea wewe au akamlea mwenzio katika maadili yale yale yanayopendeza.
Useless Fact toka Ndinga Mpya Town ya EastAfricaradio, na hii ndo time yake.
Bana, ukitaka kudanganya Mwafrika chochote kile kwenye kusaini mikataba au chochote ambacho kinahitaji umakini zaidi, hakikisha tu kwa chini hapo umeandika, hata kama juu hakuna chochote ulichoandika cha maana, chini andika terms and conditions apply. Ataruka yote, atasaini chini.
Okay.
Ah. Embu wewe usituambie wewe yani bwana.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sasa.
Mwafrika anaamini sana hilo neno, haya maneno hayo, vigezo na masharti kuzingatiwa, anaamini sana.
Alafu full name, alafu full name, sign, kamaliza.
Jua ataacha yote, atasaini chini. Terms and conditions apply.
Baada ya hapo ndo naumia sasa.
Binafsi napenda sana live shows cause inakuwa inanipa mizuka ile mbaya, na The Cruise ya EastAfricaradio wanakupa ile kitu. I'm sure utakuwa umeenjoy na mziki mzuri kutoka karaoke ya The Cruise. Ukitaka kupata burudani na information zaidi ya hizo, sikiliza EastAfricaradio kupitia frequency zetu zote za mikoani na za nchi za Afrika Mashariki, cause this is EastAfricaRadio. Lakini pia online tunapatikana kupitia www.eastafricaradio.com. Usisahau kusubscribe hapo chini, utakuwa umetisha ile mbaya. And my name is Shamsa. Shout out kwa cameraman wangu Muhammad Sukuzi. We out.